My name is Dr. Wangari Wambugu. I'm a pathologist here at Egerton, and I had a team that conducted a post-mortem today. I have the in charge here, Mr. Wainaina, and then there are other staff that works under Mr. Wainaina, and you also have the family. So we conducted the post-mortem on Mercy Nyambura, a young girl of 12 years who was brought here on Tuesday, and I was contacted by the DCI and the family to do the post-mortem. So we found a number of things. I'm going to list them. On the external surface of the body around the neck, there were multiple bruises. And then when you go to the genital area, there were sexual injuries. Then on the internal examination, we found that she was strangled. It was manual strangulation, and the lungs were edematous. There was fluid in the lungs. So in conclusion, we found that she died. There was a lot of trauma to the body, especially around the neck. There was also a bite on the right upper arm. And so the cause of death was manual strangulation, and there were also sexual assault injuries. So in addition, we have collected samples, mainly for DNA. So we have collected a number of samples, the ones that should be collected, and also for toxicology. There was no perforation in the eye. What was there is, it's referred to, there's bleeding under the conjunctiva, and that is as a result of the manual strangulation.
Ni Godfrey Maina wa Mwangi. Mimi ni wa familia ile. Huyu mtoto ni mtoto wa ndugu yangu, na ninaongea kwa niaba ya familia kwa sababu mimi ndio kijana mkubwa katika familia ya mzee Mwangi. Kwa hakika tunashukuru Mungu kwa sababu jambo la kwanza ni kwa sababu aliyefanya kitendo hicho tumeelezwa kwamba ameshashikwa. Pia tunashukuru daktari kwa sababu vile alituambia atafika hapa saa 5 kwa ajili ya postmortem na amefika, na kwa hakika tuliweza kushuhudia wakati walipokuwa wakipasua mwili, na tukaona jambo la kwanza tumeona vile shingo ilikuwa imeathirika sana. Tukaona kwamba ni kama huyu kijana alimnyonga, alafu tukaona kwamba aliweza kumbaka. Kwa hivyo alikuwa ameathirika katika sehemu zake za siri. Kwa hivyo mambo yale ya daktari aliweza kuyasema, sisi tuliweza kuyaona na macho yetu. Kwa hivyo haya ndio haya tunaweza kusema tuliyaona. Pia tunashukuru huyu DCI kwa ile kazi ambayo alifanya, kwa sababu tulikuwa naye jana na tuliona jana alienda mpaka mahali ambapo huyo msichana alikuwa, na wakafanya uchunguzi wao, na hatimaye tunaona kwamba walifanya kazi nzuri, kwa sababu huyo kijana kwa sasa tunapoongea hivi ako kwa sela. Nafikiria mambo yangu inaweza kuishia hapo, labda tu kama mna swali.
Tuambie ulijuaje mtoto nini wako? Ulimjuaje?
Huyu Nyambura. Nyambura amezaliwa tukiwa na yeye, anasoma tukiwa na yeye, yeye anakuja kwangu kila siku. Hawezi kukosa kuja kwangu kila siku. Manake huyu ndugu yangu amejenga karibu na mimi. Kwa hivyo tunashirikiana na hawa. Manake ni watoto wananiita baba. Kwa hivyo ni tabia yake ni mtoto mpole sana.
Tabia yake
Hata kwa kuongea kwake, hata akija kwangu kwa hakika inabidi agonge mlango. Akiniita sisikii kwa sababu sauti yake iko chini sana. Na hatembei mahali. Kutoka shule ni nyumbani. Kama ataenda ni kwangu. Hakuna mahali pengine anaendanga. Sawa.
walikuwa wangapi?
Kwa familia kule nyumbani wako watoto watatu, wale watoto wawili wanasoma. Kuna mmoja anaitwa Wambui na yeye huwa anaenda shule pamoja. Hata hiyo Monday asubuhi tulikuwa nao akienda shule, maana wanapita kwangu. Lakini kuna mtoto mwingine mdogo anaitwa Gathoni, na kuna wasichana wengine wawili.
Kuna Wairimu na kuna Wanjira. Hawa ni wakubwa. Hata tulikuwa na hawa mazishi Friday, mazishi ya guka wao. Hata huyu Nyambura tulikuwa na yeye na tukarudi na yeye hiyo Friday. Kwa hiyo unaona ni Friday, Sunday, Monday anapata shida. Kutoka Friday wakati tulitoka mazishi kule Nyeri. Unaona ni familia ambao sasa wanahitaji msaada. Kwa sababu unaona walikuwa mazishi ya baba yao, guka yao kule Nyeri Friday. Sasa unaona sasa Monday, unaona shida imeingia. Sasa unaona ni familia ambao hii kazi inataka pesa na hata hatuna pesa. Kama kuna watu ambao wanaweza kutusaidia, tunafurahi. Yes.
Na pengine kama familia mngetaka vipi? Kando kijana tu ndio ameshikwa. So zaidi ya hapo mngetaka nini?
Zaidi ni huyu kijana ashikwe na afungwe kwa sababu amekuwa ni hatari kwa kijiji hiyo. Manake kama akiachiliwa si ataendelea na hizo tabia. Tungependa tu haki itendeke na afungwe ili hata yeye awajibikie hiyo mabaya amefanya mabaya.
So tumefanya upasuaji wa mwili. Mercy Nyambura, mtoto ambaye aliletwa hapa siku ya Tuesday, na tumepata ya kwamba alinyongwa na pia alibakwa, na tumechukua chembe chembe za mwili kuchunguza DNA na kufanya pia toxicology. Yes.
Labda mwili ulikuwaje, mwili wenyewe?
Mwili ilikuwa imehifadhiwa vizuri, lakini ilikuwa na majeraha kwa shingo na pia kwa mkono ya majeraha ya kuumwa na mtu mwingine. Mtoto amenyongwa kwa shingo. Yes, that was the cause of death. Amenyongwa. Hiyo majeraha ingine ni ya kubakwa.
Maina wa Mwangi na ngiuga ndĩ ithe wa mwana ũyũ tondũ rĩrĩ mwana ũyũ nĩ wa my brother, ona manjĩtaga baba ona ũmũthĩ ũyũ. Koguo nĩ mwana njũĩ na nĩ mwana tũikarĩte nake hau kuma gũciarwo gwake, tũkoretwo twĩ nake hĩndĩ ciothe. Ona me nĩ gũthama marathamire maroka harĩa ngoragwo. I think nĩ ta mĩaka ta 3 ũguo kuma moka, no tũgĩtũrĩte nao tondũ makĩrĩmagĩra kũu kĩanda. Koguo kuma gũciarwo kinya hĩndĩ ĩno aratuĩkire nĩ agĩa na thĩna, tondũ ona Monday rũcinĩ agĩthiĩ cukuru twarĩ o nake tondũ mahĩtũkagĩra hakwa ngĩti-inĩ ũguo. Ĩĩ, koguo nĩ mũndũ njũĩ wega na nĩ mũndũ tũikarĩte nake, na nĩ kairĩtu gatararĩ na ũhoro, gatirarĩ atĩ kairĩtu karathiathiaga, kauma cukuru nĩ gũthiĩ mũciĩ, angĩkorwo no gathiĩ handũ hangĩ no gokire gwakwa. Yes.
Riboti ya ndagĩtarĩ yamwĩra atĩa na mwĩ ta bamĩrĩ mwamĩoya atĩa?
Ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ, ndagĩtarĩ riboti ĩrĩa atũhe rĩ, nĩ twaiganĩra nayo tondũ agĩkwo postmortem tuma hau, tuona ũndũ wa mbere nĩ gũitwo, nĩ atuonia ũrĩa ngingo ĩkũhianaga na nĩ ũngĩrora ũngĩmũrora wega nĩ wona hau ngingo-inĩ hakũmatĩire thakame, kuonania nĩ ahinyĩtwo mũno. Arabu rĩ, mwena ũyũ ũngĩ wa ciĩga ciao cia aciari rĩ, auma mũthũkangie, kuoneka nĩ mwanake ũcio nĩ amũnyitĩte na hinya, kĩa hinya. Ĩĩ, ũguo rĩu tuona ũrĩa agũtwĩraga, agũtwĩraga ũndũ ũrĩa tũrona na maitho. Ĩĩ, ti kĩndũ atĩ tũtinerĩrwo twĩ na kũu nja, twerirwo twĩroreire tondũ agũthĩnjaga na agatuonia nĩwona haha, nĩwona haha hangĩ. Koguo nĩ ũndũ twetĩkania na riboti yake. Ĩĩ. Ta bamĩrĩ rĩ, nĩ Mercy mwanake ũcio anyitwo, athitangwo na ohwo, tondũ rĩrĩ ũira wĩho. Ĩĩ, na harĩa ciana ciakĩmuonire akiuma hau, ĩĩ, ngwĩciria onacio no igũkĩruta ũira. Tondũ kĩrĩa tũngĩenda mũno nĩ tũigue mwanake ũcio nĩ ohwo, tondũ angĩtuĩka ndekuohwo rĩ, ona ithuĩ tũtingĩikara na gĩkeno. Ĩ tondũ nĩ njirani itũ hau, no akĩgere ngero ĩngĩ. Koguo no twende eheranĩrio na andũ, aikare njera. Ĩĩ.